Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilipata kisa kimoja jana cha kweli na cha haki kabisa. Ilikuwa hivi. Mume kafariki. Baada ya mume kufariki, badala ya wahusika, mume kafariki ana mke, kumbuka. Ana mke mume na ana watoto wadogo, sema wadogo wadogo. Mume kafariki, badala ya ndugu wa mume waungane na mke kwa ajili ya kwenda kumzika mume, panatokea migogoro ambayo haina maana na ni haramu kutokea hilo. Mume alikuwa msikitini, anafika anataka aanze kuswali baada ya magharibi hii Ramadhani, yeye anataka aanze kuswali, mauti akamfika. Kafia sehemu nzuri mashallah, kwa sababu si sehemu mbaya. Mauti akamfika. Taarifa zinaenda, bwana ana shida, anapelekwa hospitalini, mara ashafia njiani. Akarudishwa, akawa bado yuko kwenye ile mochwari of course. Sasa familia inapewa taarifa, mke anapewa taarifa. Mke anasema huyu mtu ana kwake, aje azikiwe, msiba ufanyikie hapa kwake, tukampeleke akazikwe. Familia inapinga, bwana huyu anatakiwa aje kwao, asije huku kwa msiba ufanyikie huku kwetu sisi nyumbani, sio upande wa huyo mume. Tayari migogoro inatokea ambayo haina maana. Mtume kaamrisha panapotokea msiba, harakisheni kuzika. Harakisheni kuzika. Sio watu wanavuta vuta time, sijui unajua. No, zikeni kwanza, acheni migogoro. Hasa familia ya upande wa mume inatia mkazo, hatutaki mwili uende kwa mke, mwili uje kwetu tuzike. Mke anasema mwili uje kwake huyu mume, kwa sababu ana nyumba, kaacha nyumba, aje huyu mwili uje huku azikiwe huku. Migogoro hii inaendelea, haina maana. Lakini mwisho wa siku mke akaamua achukue maamuzi kwamba maiti itazikiwa pale pale msikitini ambako alikuwa na swali, pale pale itazikiwa. Kwa akaenda akashiriki mazishi na akaenda kumstiri mzee pale pale msikitini. Waislamu waliungana wakamsaidia mzee, wakaenda kumzika. Tukio hili ni kosa kubwa sana. Ndugu wa mume wanapaswa kufahamu kwamba mume akishakuwa na familia, ameoa, ana watoto, akifa mume, jukumu la kumstiri mwenye haki ya kwanza kabisa ni mke wake, au kama ana watoto wakubwa ni watoto wake. Wale ndo wana haki kubwa, kwa sababu ndo wapo karibu naye zaidi kuliko nyinyi ndugu wengine. Ndugu wengine mnapaswa kwenda kufuatilia tu, bwana, vipi? Kuna nini hapo? Kuna hivi, mumsikilize. Lakini leo inakuwa ni kawaida, ni dharau inafanyika kwamba yule mwanamke tu bwana. Na hii inatokea mara nyingi mume akiwa na mali, kwanza kuna yule pale, hem, tuanze kumuendesha. Tumuendeshe yule kwanza, yeye tumuendeshe, tumuone. Lengo ni nini? Yaani waoneshe tu ile ukuria wao, tuseme utawala yani. Mwisho wa siku msiba ulifanyika, bwana mume akazikwa, na walioenda kuzika walipata thawabu, na hao ndugu wa mume waliokataa kwenda kuzika dhambi ni juu yao, kwa sababu wameshindwa kutekeleza faradhi kifaya, wameacha. Lakini vile vile pia taswira inakuja mbaya kwao, aibu inakuwa mbaya kwao, kwa sababu mmeshindwa kwenda kumzika ndugu yenu kwa sababu ya jazba, kwa sababu ya hasira za kipumbavu. Ni mambo ambayo of course yanafikirisha sana. Mume akishafariki, ndugu wa mume hamna kauli kubwa kuzidi ndugu wa, yani familia ya mume. Mume ana familia, ana mke, ana watoto. Mke ndo anayejua zaidi mume, bwana huyu azikwe hivi, azikwe hivi. Lakini vile vile tabia ya kusafirisha miili itoke sehemu iliyopo iende sehemu fulani bila sababu za msingi, hii nayo haifai ndugu zangu. Allah anasema nafsi haijui itafia ardhi gani. Na ni sunna mtu anapofia pahala hapo azikwe hapo hapo au maeneo ya karibu na hapo, sio apelekwe mbali. Mtume sala salam akafia nyumbani kwake, kaburi likachimbwa nyumbani kwake, akazikwa nyumbani kwake. Wapo maswahaba walisema kusafiri kwenda maeneo ya miji mbalimbali, wamefia huko na wakazikwa huko, hawakurudishwa Madina wala Maka. Kwa uwezi leo mtu anafia ametoka Dar kaenda kufa Moshi. Moshi kuna Waislamu, kuna ardhi, gharama za kumtoa kule kumleta huku mwili na nini, mnaitakia bure. Mtu abidi azikwe haraka haraka. Labda kama kuna mambo matatu yametokea, labda umeona usalama kule mdogo, makaburi hayapo, hapo sawa.
Mchukue umpeleke sehemu salama yenye makaburi. Lakini kusema tumchukue tumpeleke kwenye alipozaliwa nini, hii si hoja. Hii inakuwa ni mafanya makuruhu, mambo ya kuudhi, mambo ya kuchosha, mambo ya kuchukiza mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuache vitu kama hivi. Mtu kafa sehemu fulani, hakuna shida, kuna usalama, azikwe huko huko. Kafa katoka Dar kaenda kufia Mbeya, mazingira ya Mbeya mazuri, yako safi, azikwe huko huko. Kinachobidi baada ya marehemu kuondoka sio tu kuwa mnaona kaburi lake mara kwa mara, lakini muwe mnamwombea dua, muwe mnamfanyia sadaka zenye kuendelea, muombeni dua sana. Kinachomsifu, kinachombeba marehemu sio wewe kuona kaburi lake, bali ni kufanya yale yenye kumfanya marehemu apate wepesi. Mumlipie madeni, toeni sadaka, toeni sadaka zenye kuendelea, muombeni dua kwa Allah. Hicho ndicho ambacho kinamnufaisha marehemu, sio kumuona mara kwa mara yule pale. Of course bwana, tukio hilo lilikuwa la kusikitisha sana, lakini Allah karimu zaidi. Lakini tabia kama hii ni mbaya sana, of course, mbaya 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 sana.